Naam, karibu sana leo hii nikupigie stori moja ya Sisimizi na Kupe. Stori hii inakufundisha vitu vingi sana, hususan uvumilivu, lakini pia kutokata tamaa katika haya maisha, lakini pia kutokuwa msaliti na mwenzio mnapokuwa mmepanga jambo lenu. Siku moja Sisimizi alifuata Kupe akamwambia, tutoke twende tukatafute bwana, tukatafute riziki. Lakini Kupe akamwambia, utaweza kutembea na mimi njiani? Hautakufa na njaa kutwa nzima, utaweza? Sisimizi alichomjibu Kupe alimwambia, wewe usijali, mimi nitaweza, twende. Basi akamwambia nitakupa jibu, usijali, nitakupa jibu. Akamwambia sawa. Siku ya pili akamfuata tena, twende. Akamwambia bwana, utaweza? Usije ukaenda njiani huko afu ukateseka na njaa, mimi ukaanza kulalamikia tena, kwa sababu safari ni ndefu, kwenda kutafuta riziki si jambo dogo. Akamwambia mimi nitaweza, wewe usijali bwana Kupe. Sawa. Wakatoka. Akatoka akaondoka. Siku ya tatu akaja, akamwambia twende. Basi Kupe akakubali kiasi hasira. Unajua mtu kulazimisha tena. Akakubali kiasi hasira akaenda. Njiani wametembea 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 kutwa nzima, kufika njiani huko njaa zinauma. Kupe akaona kuna ng'ombe pale njiani wanachunga pembezoni mwa barabara. Akarukia yule ng'ombe. Akaenda akafyonza ile damu ya ng'ombe, akafyonza damu ya ng'ombe. Akawa ameshiba, anajirusharusha, anajirusharusha kwa kulinga, anamwambia mwenzie Sisimizi, unaona? Mimi mwenzie nimeshiba. Wewe unaumwa na njaa, utateseka kutwa nzima, shauri yako nilikwambia hutoweza. Hivyo hivyo Sisimizi hakukata tamaa. Akapiga moyo konde akaenda. Katembea katembea, kufika mbele, njaa tena inamuuma Kupe. Sisimizi akashazoea ile njaa sasa, Kupe njaa inamuuma. Akakutana tena na mtoto mdogo. Kuna mtoto mdogo kalazwa pembeni hapo, akamrukia yule mtoto. Akafyonza damu, kafyonza damu, kafyonza damu, kamaliza. Kamaliza, kashiba. Ameshiba sana, fanya kujirusha huku na huku, huku na huku, huku na huku kwa sababu ameshiba. Anamwambia wewe utakufa na njaa, shauri yako. Lakini Sisimizi hakukata tamaa. Ametembea, ametembea, ametembea kutwa nzima sasa nyumba imefika jioni. Kupe njaa inamuuma, fanyeje huku na huku haelewi. Akakutana na mtu mzima. Akaruka, akamrukia yule mtu pa, ili akafyonza damu. Unataka kufyonza hivi? Basi yule mtu akampiga ile, unajua mtu mzima tena yule, piga ile kitu, Kupe akaanguka chini hapo akafa. Alipokufa, Sisimizi mwenyewe anachukua ule mzoga wake, anapeleka kwenye kijishimo mwenyewe, anakula ule mzigo, riziki yake amepata pale. Na safari ya Sisimizi na Kupe kwa kweli iliishia pale. Kwa hapo simulizi yetu ama story yetu hii hadithi inatufundisha jinsi ambavyo mtu anatakiwa kutokata tamaa, lakini kuishi vizuri na watu, pia kutokuwa msaliti, utafanikiwa. Ishi sana hii simulizi ya Sisimizi na Kupe. Mimi ni Mgaya the Giant.